Mbele yetu tupo na mwanadada mrembo sana Love Dee. Ametrendi sana mitandaoni kwa jina Love Dee na ishu nyingi ambazo zimeendelea mitandaoni kuhusiana na changamoto yake. Ameshaenda kwa mganga, waganga mbalimbali, majini ya hapa na pale. Tushai kupiga story akatuambia hivyo, lakini alishaipita kwa mganga na mganga akafanya naye mapenzi. Hii yote kwa ajili hawe star maarufu hapa Bongo. Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi mzima.
Mimi niko poa, si wewe?
Wengi washakufahamu na wanakufahamu kama Love Dee.
Yes, mimi naitwa Love Dee.
Okay, Love Dee, hii story ina ukweli ndani gani? Yaani ina ukweli namna gani hii story ya wewe kwenda kwa waganga au kwa mganga na mpaka mka sex?
Hii story ni story ya ukweli. Si ni changamoto ambayo naweza nikasema nimepitia katika mziki wangu wa sasa kama unavyoona wewe mwenyewe sasa hivi. Pamekuwa kidogo pana mabadiliko kwa upande wangu. Connection zimekuwa kubwa kwa upande wangu, mziki wangu umezidi kufika mbali, kazi zangu zimezidi kuwa kubwa zaidi, kubwa zaidi na watu wamezidi kunifuatilia mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilinitokea kweli katika kutafuta kutoboa au kutoka kuwa maarufu, si unajua zile lazima kuna sehemu ukafanye fanye manuva, ukafanye fanye ndumba fulani hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ilikuwaje na sehemu gani? Tupe picha kamili, yani mpaka ukaamua ukaenda huko. Tuhadisie, tupo tunakusikiliza.
Kuna rafiki yangu fulani hivi anaitwa Nei, alinipigia simu akaniambia, Love Dee, nakuona unapambana sana na unazidi kupambana, lakini juhudi yako ni kubwa sana. Unaonaje ukapush, inawezekana labda nyota imechafuka, ili uonekane mjini ukubalike nini zile, lazima kidogo upite kwa babu. Nikamwambia nishapita waganga wengi, naona hata bado sielewi. Shoga yangu uelewi, mimi kuna mganga yupo wapi? Yupo Sumbawanga. Yupo Sumbawanga. Wasumbawanga wanasemekana wanaweza. Shoga yangu nipe connection ili na mimi nifanyaje? Niende nikafanye hizo mambo ambazo umenishauri ili mradi nisogee kimziki. Basi tukakubaliana, akanigia namba yake nikampigia first one, akasema mimi naishi Sumbawanga ila kwa sasa nimekuja Dar mara moja, kuna msanii nimekuja kumshughulikia. Ni msanii mkubwa ila siwezi kumtaja. Huyu ni msanii mkubwa lakini yeye alinitajia ila akasema usimwambie mtu, sio vizuri kutoa siri.
Huyo mganga anasema
Ni msanii mkubwa ambaye anaiti tu na nyimbo zake zinajulikana. Alikuwa anashughulika naye. Akaniambia mimi nipo na msanii hapa hivi na hivi, lakini tulikuwa tunachati kwa SMS. Maana nilivyompigia tuliongea kifupi tu, baadaye tukaanza kuchat.
uweze ukamtaja bana moja.
No, siwezi kumtaja. Unajua siri za watu za mafanikio sio nzuri kuziweka wazi katika mtandao. Kwa hiyo tukachati, akaniambia mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, nikawa siamini. Akaniambia unataka nifanyaje? Nikamwambia piga naye picha afu nitumie, kwa sababu alikuwa na simu kubwa huyo mganga. Basi kweli alipiga naye picha ile ya wanaitaga ya mbele, wanaita nini sijui? Selfie. Wakapiga selfie alafu akanitumia. Basi nikaamini kweli huyu mganga anaweza, yuko vizuri. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Mimi nilikuwa nahitaji kufanya kazi. Hatuwezi kuongea kwenye simu Love Dee, naomba panda gari ulipo njoo. Uko wapi? Akaniambia mimi niko Gongo la Mboto huko.
Huyo mganga.
Gongo la Mboto ndo ulikofikia. Panda gari uje, mimi huku nina wiki kama mbili nitarudi Sumbawanga. Nikiondoka Sumbawanga utaweza kunifuata Sumbawanga? Nikasema ikibidi nitakufuata, ila kwa sababu uko hapo ngoja nipande gari nije. Mimi nikajiandaa kweli, mimi nikaondoka mpaka kule. Nilipofika zangu mpaka kule kwa yule mganga, tukapiga story, akaniambia unaitwa Love Dee, Love Dee ndio jina lako la kuzaliwa au la kisanii? Nikamwambia Love Dee ni jina langu la kisanii, jina langu la kisanii, jina langu la kuzaliwa nikawa nimemtajia pale. Akasema basi sawa, ngoja tuangalie nyota. Alafu then mimi nitakujibu nini na nini kinahitajika, maana kila mtu ana nyota yake, kila mtu anakuwa na vifaa vya maandalizi yake. Kwa hiyo naweza nikakwambia andaa hiki na hiki, kumbe nyota yako hairuhusu hivyo. Basi akaniangalia pale, alivyoniangalia akanambia una nyota nzuri sana wewe binti. Wewe ni rahisi kuwa maarufu sana. Yaani ni rahisi ukitengenezwa kidogo tu, kwa sababu kwanza una nyota ya mvuto, unakubalika. Yaani una nyota nzuri, nyota ya kitajiri. Kwa sababu tu ni michezo ya hapa na pale nini, lakini una nyota ya kitajiri. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema hapa nitakuanzia tiba, utabidi ubaki hapa ndani ya siku 7. Hapa utabaki ndani ya siku 14, tiba yako ni ndani ya siku 14. Nikamwambia si sawa, naomba nirudi kwa leo niende nikajiandae vizuri. Kwanza tukaongea bei. Akaniambia milioni 5 Kunishughulikia mpaka niwe maarufu superstar, nyimbo zangu ziende zikubalike kusini, kaskazini, mashariki, duniani kote nijulikane Love Dee. Akaniambia kama milioni 5 hivi. Nikamwambia milioni 5 mimi sina. Hapa nataka nikakubahatishie labda milioni 3, umenielewa? Akasema basi sawa, katika milioni 3 naomba anzia milioni 2 ili tuandae vifaa vya kufanya kazi yako, milioni 1 baada ya mafanikio, umenielewa? Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi mimi nilivyorudi huku nikaja, kwa sababu nilikuwa nimeuza nyumba ya marehemu mama yangu, aliacha nyumba pale Mbagala milioni 25, nimeshaiuza. Kwa hiyo ile milioni 5 ndio nilifanya kazi ya kusamba, ya kujishughulikia mimi mwenyewe binafsi. Basi mimi tena huu mpaka kule Gongo la Mboto. Nikafika, nilifika nikampa ile milioni 2. Tukaanza dawa za kukogeshwa asubuhi, unakoga dawa mchana.
Hiyo Mbagala hiyo na hujaenda Sumbawanga.
Gongo la Mboto.
Ni Gongo la Mboto.
Yes, katoka Sumbawanga kuna msanii alikuja kumshughulikia. Kwa hiyo na mimi miongoni mwao nilienda kujiunga pia. Basi
Kwa mkaa pamoja na huyo msanii mkubwa.
yes, tukawa pamoja. Basi tumefika pale, nikampa ile hela, akaniambia hapo utaogeshwa dawa siku 7 mfululizo kwa ajili ya kutoa nuksi kwanza, huduma ya kwanza. Kaanza kweli kuwa nakoga hizo dawa asubuhi na jioni na kujifusha asubuhi na jioni. Basi tumeenda hivyo, ilivyofika siku ya 7 nikajua labda shughuli imeisha. Akaniambia hapa kuna sharti lingine ambalo linatakiwa lifanyike. Sharti lipi hilo? Unatakiwa ukalale kaburini siku 7 ukiwa umepakwa dawa. Ni tena nikalale siku 7 kaburini. Ye, unaogopa? Unataka kuwa maarufu ni kazi. Kwenda mjini kazi mama. Unatakiwa ujipange. He? Haya. Kwa hiyo sasa hiyo kulala unalalaje? Nenda.
Huyo msanii maarufu alikuwa ni wa kiume au wa kike?
Ni wa kiume afu wa singeli. Ni msanii ambaye anajulikana, nyimbo zake zinapendwa na watu wengi. Ni msanii wa singeli. Yes, ni wa kiume. Basi akaniambia hapa inabidi ukalale makaburini siku 7. He, makaburini kalale siku 7. Nalala kwa mfumo gani? Unalala ukiwa uchi na umepakaliwa na kupaka dawa. Kuna dawa ambazo nitakupaka ukalale. Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 5. Mimi mama yangu itakuwaje mimi? He, mimi haya, kwa sababu ninataka jina Love Dee nikatambe mjini na mimi nikavae viguo na vikuku, nitafanya mzee. Kweli mimi nimejivisha ujasiri, mtoto wa kike. Siku hiyo nimepakaliwa dawa, kutoka hapo mimi huu mpaka kaburi. Angalia kaburi la mwanaume, kwa sababu kaburi la mwanaume, mwanaume ndo kichwa. Hakuna haga uongozi wa mwanamke hata siku moja, ni kufeki. Angalia kaburi ambalo la mwanaume, jina la mwanaume, alafu ndo utalala. Usilale kaburi la mwanamke, utachelewa kufika malengo. Basi sawa. Nalala juu ya kaburi, chini hata ukilala kwa pembeni jirani sio mbaya, na mimi haya sawa. Basi nimefika mpaka pale kaburini, nikasoma majina, nikaona Juma. Kuna kaburi limeandikwa Juma, nikasema huyu Juma mwanaume huyu. Mimi nikalala. Na naambia unalala hujifuniki nguo wala hufanyi nini. Yaani jinsi unavyolala, unatakiwa ulale uchi kabisa wanyama. Basi mimi nimelala asubuhi, usiku kwanza nimeota limekuja bonge la joka, limekuja kunimeza, alafu limenitema. Basi sasa nikajiuliza, sasa mbona nimeota ndoto hii? Asubuhi nimeamka haraka haraka. Nimeambiwa saa 11 niwe nimeenda pale kwa mganga, kwa sababu asije kunikuta mtu pale akahisi ni mchawi na wanga. Umenielewa? Kwa sababu yale ni makaburi, afu mtu umelala uchi una wanga? Jibu hapana. Unatafuta kazi? Jibu hapana. Umepoteza kitu? Jibu hapana. Kwa hiyo nikaona hapa nitakuja kuonekana mwanga hapa. Hapa cha msingi na cha mfereji nifanyeje? Niwahi 11 nimemgongea mganga tayari sharudi. Afu nimeota ndoto mbaya. Umeota ndoto gani? Nimeota ndoto kaja bonge la joka limenimeza. He? Sasa hayo si ndo madaraka? We.
Ndio ulimwambia hivyo mganga kwamba uliota ndoto mbaya.
Yes, nimemwambia mganga. Namhadisia sasa, hapo ndo nimerudi sasa. Nimeota ndoto mbaya. Akaniambia, "Hey, Love, umeota ndoto gani?" Nikamwambia mwenzako nimeota nimemezwa na joka alafu limenitema kwa mara mbili si mara tatu imejirudia. Akasema hayo ndo madaraka sasa. Kumbe ulikuwa hujui. Hayo ndo madaraka, yani kuota nyoka anakumeza, anavyokumeza kuna vitu anaenda kukufanyia, anakosha nyota. Anavyokutema anakuruhusu kafanye mziki kwa amani. Tena una nyota kali kama alivyokuangalia. Wenzio wanalala hadi siku 6 hawaoti, siku 7, siku 5. Kwa sababu usipoota hiyo ndoto lazima ungerudia tena kulala siku 7 tena. Wewe umeota siku ya kwanza tu una nyota sana. Basi nimekaa, kesho yake tena nikaenda, nikaota ndoto ile ile. Nikaja nikamhadisia tena, akasema yani uko vizuri, safi sana. Kama unaota ndoto hiyo, safi sana, big up Love Dee, uko poa sana. Yani wewe ni bonge la superstar duniani nzima utawashinda. Na mimi na vimba tena mjini. Nimeenda siku ya tatu kadhalika vile vile, siku ya 4, siku 7 zote huwezi kuamini nimeota ile ndoto. Basi akasema sasa hapo Tunaingia kwenye sharti la pili. Ina maana bado kuna sharti lingine. Mungu wangu, sio gumu, sio gumu. Utajitahidi, ulikotoka ni mbali, sasa unakokwenda ni karibu na mie. Kwa hiyo hapa ndo kama naanza, yani ndo masharti matatu.
Masharti yalikuwa mangapi?
Sasa hilo ndo tunaingia la pili. Sasa la pili akaniambiaje? Hapa kuna nazi 7 zimeshachorwa koo za nyota zako zote ambazo inatakiwa nazi 3 ukavunje kaburi la mwanaume, nazi 3 ukavunje kaburi la mwanamke, na nazi 1 ukavunje mjini, kama utaenda Sinza, kama utaenda wapi mjini Kariakoo au Posta, katikati ukavunje. Saa ngapi hiyo unapoenda kuvunja? Hizi 3 ambazo utaenda kuvunja kwa mganga wa kienyeji, kwa nani, kwa mtoto wa kiume, kaburi la mtoto wa kiume, hizi hapa utavunja asubuhi jua linapochomoza, kwa sababu nyota njema inaonekana asubuhi. Alafu hizi za mtoto wa kike zenyewe utavunja mchana jua limeshawaka. Na hizi alkadhalika kesho yake utawahi asubuhi utaenda kuvunja hiyo nazi kwenye hapo, kama ni Kariakoo, kama ni Posta, ni wapi.
Wewe ulienda kuvunja wapi?
Mimi
Ndio twende hapo kwa sasa ulipopewa nazi sasa.
nilipopewa nazi first one, nilienda makaburini, kaburi la mwanaume nikavunja 3, kaburi la mwanamke nikavunja 3, ile moja nikaenda nikavunja kama nilivyoelekezwa, nilivunja Posta. Kulikuwa kuna changamoto zilizonikuta kule Posta, kwa sababu si unajua unapovunja nazi yeye kabia jamani. Mbona hivyo? Kwani mimi mchawi? Nipo uchi na wanga. Hii nazi umevunja hapa ya nini? Nikamwambia nazi kila mtu ana mambo yake hapa mjini. Kwa hiyo unavimba tukupeleke sehemu za serikali, unatuvunjia nazi imechorwa chorwa hapa zile, unajua zile za kupigwa biti nini, lakini Mnyamwezi nikakaza, nikaambia hamna kaka, naomba nisamee. Nikajishusha kwa sababu mimi ni muongeaji sana afu mjanja mjanja, ikabidi nishuke sasa. Nikaambia usijali, tusameheane, si unajua mambo ya kutafuta. Na ndio kukote tumeshapitia, unabidi unaomba. Hapa mjini unakuja nazi tu unaiacha pwa, huyo umeondoka zako. Unakuwa na maana gani zile? Basi mimi nilivyoona kaka kidogo nikamtia 2000 kwenye mkono wake, tayari mdomo fu. Nikaona kafunga mdomo 2000 ile nimemfunga mdomo basi. Basi mimi huyo nimeondoka zangu. Kwa sababu nilienda na bodaboda fasta. Kaona hapa situation ya mimi kuvunja nazi katikati ya watu afu nikae na manga manga natafuta daladala au natafuta sijui bodaboda au natafuta bajaji itanikosti. Bajaji bodaboda kapaki pembeni, yani hapo fast stand by. Niondoke zangu, mimi nataka mambo ya kijinga. Basi tena mimi tena nimerudi mimi nimeshamaliza hilo sharti mganga. Kwa hiyo kinachofuata nini? Hapa kinachofuata kuna sharti lingine la mwisho. Sharti lipi hilo mganga? Mungu wangu, mbona tena bado masharti mengi, tutafika nako kwenda? Hamna, hili ndo sharti zuri ambalo litakusogeza kwenye nafasi nzuri na mie tuende baba. Basi akanambia hapa kuna kichumba hiki unakiona, iko kichumba ni kizuri, kipo kama dhahabu. Yaani sijui kipoje, kichumba kizuri afu kidogo kidogo tu. Hiki chumba atakiwa ufungiwe ndani ya siku 7, umenielewa? Ndani ya siku
Hapo Gongo la Mboto ni makazi, ni ana nyumba hapo huyo mganga au ana makazi sehemu zote mbili, Sumbawanga na Gongo la Mboto?
nahisi hivyo kwa sababu pale ni kuna kichumba maalum. Ni hapo anafikia mara nyingi. Kuna bosi wake ambaye anafikia anamshughulikia. Kwa hiyo nahisi amempa kama chumba afanyie kazi. Kwa sababu imekuta makorokoro hivi. Nahisi ana ofisi mbili. Anasema huku nikiondoka kuna mtu anabaki anakuwa anapata maelekezo kutoka kwangu. Ila sasa hivi nipo mimi da hapa, sio mbaya nikakushughulikia. Basi nimefungiwa kwenye iko chumba, kachumba kadogo dogo akana dirisha nakwambia. Giza nakwambia. Nimelala siku ya kwanza. Siku ya pili nimeambiwa nitalala siku 7, ila siku ya 7 na mganga atakuwepo kwa pembeni, kwa sababu kuna dawa ambazo anatakiwa anifanyie mimi kama Love Dee kuweza kufika mbali kimziki, kuweza kutamba mjini kama hivyo yani.
Kwenye hicho chumba ulale siku 7.
Nilale siku 7 afu hamna mtu hata huyu hata mmoja. Nalala mwenyewe tu, nafungiwa kwa nje. Basi asubuhi nakuja ananisalimia, vipi, safi. Halikadhalika nilivyokuwa nikilala kwenye kile kichumba kidogo kidogo kile ambacho nimefungiwa. Nilikuwa nikilala usiku mwenzio, naota niko kwenye hadhara kubwa, yani nafanya nini hizi wanaita show. Nafanya show, niko mbele ya wasanii wakubwa wengi. Nikasema ndo Love Dee nimeingia mjini au masiala au hizi ndoto zinaniongopea kwenye kichwa changu nini? Mimi huyo. Haya, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Haya, leo siku ya 7 utalala na mimi. Kuna dawa natakiwa nikufanyie saa 8 za usiku. Dawa tena? Dawa hiyo dawa gani? Wala usiwaze, mimi ndo mganga. Niachie mimi. Wewe una shida ndio maana umekuja kwangu. Usijali. Mganga Mungu na mimi. Haya, twende baba. Nakusikiliza. Basi siku ya 7 nimeingia, ilikuwa saa 3 nimeanza kulala. Kufika mida ya saa kama saa 5 hivi, akawa kashakuja yule mganga.
Akalala naye pembeni, akachukua tu kiloba, akalala pembeni. Akasema lala kuwa na amani. Na mimi haya mganga mwenyewe anatisha, namuogopa alivyovaa manini madude. Anatisha. Ukimwangalia mwenyewe kama una roho ndogo unaweza ukatoka mbio. Mimi haya tuende tu, tutafika. Kafika kalala pale, alivolala. Kafika saa 8 kanamsha, Love D, Love D, we Love D. Yeah, unalala tena kwenye kutafuta maisha. Saa 8 hii mimi mwenzako silali. Nataka nikupambanie paka uende mjini na mimi tuende kazi. Haya, saizi kuna dawa hii hapa. Ndio ukaoge, alafu uje upakiwe nikupake hiyo dawa. Na mimi saa 8. Kwa hiyo sasa hapa inakuwaje? Chukua nguo, vaa nguo nyeupe na nyekundu hapo chini. Alafu nichukua dawa hiyo kaoge. Na mimi haya, tuende tu. Mimi nimechukua ile ndoo ya dawa na hizo nguo nyekundu nimevaa, nimeondoka zangu. Mpaka kule chooni, koge mimi. Koge mama, koge mama. Nimeambiwa nikoge nitakate. Nijisugue vizuri, nipate muonekano mzuri. Na mimi haya, tuende. Haya, nimekoga, nimerudi. Hapo sasa fresh, moga umependeza. Hivyo hivyo ulivyo. Nilikuwa nimevaa zile nguo zake zile ambazo nyeupe na nyekundu.
Mashuka.
Basi. Nimerudi kwanza ninashangaa mwenzangu. Kapaka dawa uume umejaa dawa. Na mimi Mungu wangu toba ya ilahi. Ndio vipi tena hivi? Basi tena. Kwa hiyo unanipakaa dawa. Binti, mbona una wasiwasi? Mganga kabadilika paka kawa mkali. Kwani mimi nafanyaje? Nikamwambia, vipi? Mbona umekuwa mkali ghafla? Sisi tunaelekezana, mimi najua mambo zako unazofanya. Sasa lazima niulize. Mbona upo uchi? Wewe lala nikuelekeze. Kwa nini mimi nilale uchi au nakuaje sasa? We binti, mbona una maswali afu unataka kuwa superstar hivyo? Na mimi basi sawa. Kwa hivyo hii dawa natakiwa nikupakae wapi? Hivyo ina maana kusoma hujui hata picha. Na mimi Mungu wangu, ndio hiyo dawa inakuja kuingia hapa ipakaliwe au inakuwaje? Ndio hivyo ulivyowaza. Mimi Mungu toba. Kwa hiyo lala mimi. Kwa hiyo tena si unaiingiza tu ile dawa ikiingia unaiacha. Ndio nafanya hivyo na mimi imekuwa hayo tena. Kweli maarufu kazi. Na mimi haya twende kazi, kwa kuwa maji nishayavulia nguo sharti niyaoge, ngoja niyaoge kweli kweli leo. Mimi tena nimelala. Kulala tena hapo. Ndio akaweka hiyo dawa akaingiza. Ana manuizi, utampita Mondi, utampita Diamond. Naambia mbona sasa imeingia dawa utoi? Mbona una haraka binti? Manuizi yangu hayajaisha. Na mimi toba ya ilahi, tunanuiwa mpaka tukome. Haya. Utampita Zuchu, utampita Mondi, Queen Darleen utampita. Love Dee utawaka kusini, kaskazini, mashariki. East Africa dunia kote watakutafuta.
Mganga ndo anasema hivyo.
Linanuia huku linaniwekea ile dawa. Watakutafuta kusini, kaskazini.
Yaani dawa yake ilikuwa imeweka wapi? Hebu tu bado hujatuweka vizuri. Dawa yake ameweka wapi na wewe dawa yako akawa ameiweka wapi?
Dawa ameweka kwenye ume, umenielewa? Dawa kapaka kwenye jogoo kapanda mtungi, umenielewa mpaka hapo? Nadhani tu umenielewa. Alafu hiyo dawa kwenye jogoo aingize humu tu alafu atoe maelezo yake. Yaani baada ya kuweka manuizi yakawa marefu. Utampita Mondi na Zuchu. Nataka ukatambe kwa wiki duniani kote ukutafute. East Africa Mashariki ukatambe. Mtoto una nyota kali watu wanakuziba. Nakataa kila roho ambayo inaziba uchawi, inaziba mafanikio yako Love Dee. Utaenda, nenda ukakutafute, nenda ukangae. Nataka ukampite Zuchu. Nataka watu wote ukisimama kila mtu na mimi ndo manuizi. Sasa bado tu kaenda mpaka kamaliza na mimi Mungu wangu. Nini hiki kimenitokea? Kutoka hapo sasa kakoge tena, kuna dawa ambazo uje ujifushe hapa. Na mimi bado tena madawa nakoga mpaka mwili utageuka dawa. Mimi tena uvi maji nikawekewa vya dawa, kaenda kukoga tena. Narudi nikapewa dawa ya kujifusha. Haya, jifushe mama ukafanye mziki hapo sasa umeng'aa. Nyota kusini, kaskazini, mashariki. Watakutafuta wasiokutafuta. Watakupigia watu waliokuvimbia. Watakutafuta kila kona, utakuja kunambia. Mimi sifanyagi dawa za kuvanga vanga. Mganga Mungu na mimi twende kazi. Nimerudi ndo nimeandikiwa hizo dawa. Haya, hii ya kunywa, hii ya kuoga, hii ya kujipaka na mafuta, hii ya kujifusha. Kweli nimerudi ndani ya wiki napigiwa simu. Kuna show wapi Zanzibar? Nimeenda kufanya show nimerudi Zanzibar. Haya, napigiwa kuna show Mtwara, sio za hela nyingi, za 600,000 lakini si nimepiga hela hivyo 600,000 tu kusema ukweli wa Mungu. Nimeenda kupiga 600,000 Zanzibar, narudi sijakaa vizuri nikaenda kupiga 600,000 Mtwara. Narudi sijakaa vizuri nimeenda kupiga 1.5 milioni nani Lindi.
Nimerudi muda sio mrefu hapa unavyoniona. Mambo ya mganga, yani hata sielewi. Hapa nilipo sijielewi.
Okay, Love Dee, kwa situation yoyote ambayo umetuhadisia kutokana na hiyo situation ya mganga kukufanyia hicho kitendo, kwa upande wako unajisikiaje?
Kwa upande wangu sijajisikia vizuri, sijapenda, ila kwa sababu nilikuwa kwenye utafutaji, limetokea ni emergency, lakini sikujua kama hizo mambo zote zipo. Laiti labda angeniambia kwa mara ya kwanza nilivyofika kwamba kuna masharti matatu, sharti la kwanza moja, sharti la pili mbili, tatu, inatakiwa hivi na hivi, ningeona ugumu pengine ningeacha. Ila nishaanza kutoa hela milioni 2, afu iache milioni 2 iteketee masharti. Nikaona nimalizie. Kwa hiyo ndio hivyo. Si ndio namwambia ngoja nichume hela kwanza kwa sababu saizi show nyingi naitwa, sehemu nyingi naitwa. Yaani unavyoniona hapa nina show nyingine. Naondoka muda sio mrefu na sio utani. Na sasa hivi sitaki kuangalia mdomo, nitakuwa nazipost hizo show. Kwa sababu ninavyoondoka ninaondoka ghafla. Sasa hivi nitaondoka na kamera, tutafanya show, nitaipost ili watu waniamini. Mtu akiingia tu Love Dee TZ kama ni Instagram au kama ni YouTube, akiingia tu anakuja anakuta hiyo show nimeifanya. Na hata hela nitaweka wazi maisha yangu yote mtandaoni, mpaka hela nitawapostia. Kwa hiyo wasinione tu ninaongea mdomo hivi wakajua labda Love Dee ni mtu wa kufake life. This time Love Dee ni mtu mwingine. Ni mtu ambaye yuko serious na muziki na maisha. Nafanya vitu ambavyo viko vya kweli. Kwa hiyo watu wasichoke kunifuatilia, kunisupport. Endeleeni mashabiki kunisupport, kunifuatilia.
Haya Love Dee, sawa, watu wasione kama ni mtu ambaye una pretend, lakini tumefanya interview nyingi nyingi nyingi, watu wana comment wanasema bwana wewe huenda ukawa ni muongo, leo hili kesho hili, wewe ni mabaya tu ambayo yanakukuta, hakuna mazuri ambayo yanakukuta, yaani wewe ni mtu wa mabaya tu.
Mazuri si ndo kama hayo, mtu umepata show, umeingiza hela nini? Mazuri ndo kama hayo jamani. Sasa nataka mazuri gani mengine? Mazuri ndo kama hayo. Saizi unaenda mjini, umefanya show, unapata hela. Sasa kama hivi niwaambie kitu ambacho surprise ambao mashabiki labda walikuwa hawajui. Mwenzenu sasa hivi nimeshapata management, nimepangiwa gorofa zima. Umenielewa? Sasa mtu ukimwambia hivyo anakwambia muongo. Ukiongea umepata changamoto anasema kila siku wa mabaya. Sasa kumbe niongee nini? Mimi sasa hizi nishapangiwa gorofa zima unavyoniona. Gorofa zima sasa hivi nimeshapangiwa na sio muda mrefu, yani kila kitu. Kwa hiyo nimeambiwa kama nitaendelea kufanya kazi nzuri, kufanya muziki mzuri, inawezekana ndani ya miaka 3 4 Mungu akiweka uzima na uhai na afya, inawezekana gorofa likawa langu rasmi. Sasa kuna watu ukiongea hivyo unaona Love Dee huyo mtu wa kuongea, mtu wa drama, umeelewa? Sio muda mrefu gorofa lipo na nishapangishiwa. Wewe mwenyewe umekuja pale umepaona, au unaongea uongo?
Haya bwana Love Dee, mimi bado nipo na mashabiki wako hawa watu. Kuna watu wanakufahamu, huenda walikuwa wanakufahamu kipindi cha nyuma na sio sasa hivi. Huenda watu wanakufahamu maisha yako ya nyuma ndipo wanakuona sasa hivi Love Dee. Kuna wengine wanasema bwana Love Dee una pikipiki mbili, bodaboda mbili, una biashara zako za mashuka. Hii ipoje kwa upande wako? Na hii ina ukweli ndani yake kwamba wewe una bodaboda mbili na unauza mashuka?
Mimi na bodaboda mbili kwa mashabiki wasiojua, huyo anajua vichache. Na bodaboda mbili, na bajaji mbili. Saizi nimeongeza saluni zipo tatu na gari nimepewa ya kutembelea. Sasa hivi nina gari. Usema na ukweli, mimi siongeagi uongo. Nina bodaboda mbili, bajaji hizo ziko tatu. Aya, saluni saizi nimeshaongeza nyingine. Umenielewa? Kwa mtu ambaye akiniangalia tu haraka haraka mtandaoni anaweza kuniona ni chizi. Nafanya maisha, umenielewa mpaka hapo? Mimi nafanya maisha yangu sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu na sasa hivi nyumba yangu ipo kwenye lenta. Sio muda mrefu nyumba yangu pia itakuwa ambayo nimejenga mwenyewe kwa pesa yangu. Sema na ukweli, hilo gorofa la kupewa tu na manager amekuelewa jinsi unavyojiamini, confidence na mziki mzuri unaofanya. Unafanya mziki mzuri, watu wanaupokea, maneno mazuri, matamu, watu wanaenjoy hata kusikiliza. Ndio nimepewa hilo. Sio kupewa jumla, nimeambiwa niishi pale kwa muda nitakaohitaji mimi. Na lile gorofa zima halina mtu, naishi mimi. Haya, nimeambiwa linaweza likawa langu ila kwa makubaliano maalum, ila bado sijafika hayo makubaliano, umeelewa? Kuna kampuni imenichukua mimi hapa ninavyoniona, inataka kuniweka ambassador. Umenielewa? Watu wasichokijua, wanaona kama mimi ni crazy, najichetua, sijichetui, mimi najitambua sana. Umenielewa?
Okay, kuna pia tulifanya interview, ulilia sana, na hii situation ina maana ilikuwa ni ukweli mpaka ikawa imekuliza. Kuna presenter ile iliishia wapi bwana?
Ile iliisha tu kama ulivyoona pale jinsi alivyofanya yule presenter kunifanyia ukaini wa kunipiga, kuniongopea interviews. Unajua mtu unavyoanza kutafuta umaarufu, kutafuta jina, ukiambiwa kuna ka interview huku, hata hujakathibitisha umeshavaa nguo umeondoka. Sijui mimi wa radio fulani DJ naye anataka kupitia, hata sio DJ, anataka apite kwenye mgongo wa DJ mwingine. Mimi DJ fulani nimeshaongopewa sana. Mimi DJ fulani nataka nitumie hizo nyimbo zako nizicheze, uje kufanya interview njoo. Kumbe anataka kimapenzi, umenielewa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilinitokea kweli. Watu wanaosema labda nimekompea labda kutaka kiki na nini. Mimi kiki sitafuti kwa njia hiyo. Mimi kiki nimeanza kutafuta kwa waganga, sio kwenye mitandao. Kwa hiyo ndio hivyo, mashabiki zangu waelewe katika maisha kunakuwa kuna changamoto tofauti ambazo zinaweza zikakutokea kama msanii, unatakiwa ukabiliane nazo, pambane nazo, pambane na hali yako. Ndio kama hivyo.
Wengi wanasema bwana, kama vitu unavyo, umaarufu unatafuta nini? Kama pesa unazo Love Dee, biashara unazo. Sasa hizo huo umaarufu wewe unaotafuta, unataka ushindane na kina Zuchu kina nani? Kwa nini? Unasema watu kwa nini usiache?
No, kwa sababu unapokuwa eti biashara unazo, si nini unazo. Aya, biashara inaweza kufanyika bila kujulikana. Ukishakuwa maarufu si una wateja wengi. Kwa sababu nikishapata umaarufu mimi hata biashara yangu itaenda kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hata nitaposti mtandaoni watu kibao wameshajua Love Dee kumbe anafanya biashara gani, biashara fulani, Love Dee kumbe kaposti kitu fulani, mtu anaweza kukitaja akakucheki. Mwanangu Love Dee hicho ulichoposti nimekielewa. Lengo la kuwa maarufu sio kwamba tu labda kudanga peke yake. Wengine wanajua labda nataka umaarufu ni dange. Sina, kwanza sio mdangaji. Najitambua, najielewa. Mimi nataka nifanye biashara na mambo mengi ya kufanya kama mdada. Nahitaji kufanya maisha yangu hapa nilipo. Umenielewa? Hapa nilipo sina mume na sihitaji mume. Nahitaji kupambana na biashara ndio itakuwa mume wangu. Umenielewa? Biashara ndio nataka nipambane nayo nifike mbali kimziki, biashara za kawaida ili zinijengee heshima. Unavyokuwa na pesa hata mkubwa mzima anaweza kukuamkia. Dada shikamoo, kumbe kwa ajili ya hela yako. Ni mkubwa kuweza kumwamkia lakini atakuamkia yeye. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio hivyo. Mashabiki wakae tu, wafuatilie tu mitandao zote za kijamii Love Dee TZ, wafuatilie kazi zangu, wasapoti kazi, mziki uende, kazi ziende basi.
Ina maana sasa hivi Love Dee ni mtu wa mafanikio makubwa sana tofauti na kipindi hicho cha nyuma.
Tena sana. Kwa kweli nashukuru Mungu. Kwa kweli nashukuru Mungu, sasa hivi mafanikio yangu ni makubwa zaidi. Tena sana. Watu waliokuwa mtandaoni huko wanakaa kuni comment vibaya wakijua labda Love Dee ana njaa. Mimi sina njaa sasa hivi. Sasa hivi hata kwa siku kutumia 100,000, 200,000 kawaida. Natumia. Sasa ninayo. Wewe nimetoka kwenye kutumia kwa siku 10,000. Sasa hizi natumia hadi 200,000 na kama sijatumia kitu. Hata nitumie 300,000 kama sijatumia. Kampani nyingi, mameneja kama wote, support kama zote, haya. Na enjoy mjini, sasa nifanyeje? Natumia kwa sababu napambana domo langu kuongea, kupambana kuimba, kufanya kazi nzuri. Kama hivyo nimeachia EP, mashabiki msiache kunisupport. EP yangu inapatikana platform zote za music, platform zote mpaka mitandao yote. Wale wadada wa TikTok wazuri wazuri wale mnaopendaga kucheza cheza nyimbo za watu, basi TikTok ingia, andika Love Dee kama Koleza. Kuna nyimbo inaitwa Mapenzi, kuna nyimbo inaitwa Umeniweza, kuna nyimbo inaitwa Nitulize, kuna nyimbo inaitwa Navumilia, kuna nyimbo, yani nyimbo ziko kibao. Nimeachia EP ya nyimbo 10, ikiwa na nyimbo kali kabisa na inafanya vizuri mtandaoni. Unaweza ukaingia YouTube.
Love Dee. Wewe kweli umebarikiwa kuwa na mdomo na nakupa hongera kwa hilo. Haupumziki kuongea, una vitu vingi sana, lakini bado pia na mimi na maswali mengi na bado pia mashabiki zako wana maswali mengi sana. Huenda wakajiuliza kabisa kwamba Foxe TV unatudanganya. Love Dee alituambia ashawahi kuishi na jini. Unakumbuka pia ulituambia ushawahi kuishi na jini. Huenda watu wakajiuliza sana, Foxe TV huyu mdada kweli anachoongea ni kweli? Umeishi na jini, umelala chumba kimoja, ulibahatika sijui kupata mtoto, kitu kama hicho ulisema. Alikopaga sijui magorofa pia, mwisho wa siku vikapotea. Lakini mwisho wa siku leo hii unatuambia ushatembea na mganga kwa ajili ya upate umaarufu. Vitu vingi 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 sana. Hebu tuwekee clear hapa.
Ni vitu ambavyo vilitokea kweli kwenye maisha yangu, kwa sababu nimehadisia kitu ambacho kilitokea. Hicho kitu kilinitokea nikiwa ni muda mrefu kabla hata sijaanza kuimba, ila nimekuja kushare idea na watu baada ya kuanza process zangu za nyimbo kwamba nimeanza kujulikana kuwa maarufu duniani kote. Sio mbaya watu wakijua siri ya nyuma ya maisha yangu.
Nyuma ya pazia before kunijua kama Love Dee nilikuwaje, hapo nyuma kwamba nimepita changamoto zipi mbali na mziki wangu na nini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ziliwahi kunitokea kweli, ziko zina userious ndani yake, zina ukweli, ila kuna watu wanaweza wakaangalia wakaona kama dada ni muongo. Ni kitu ambacho nilishare na Watanzania, ni kitu ambacho kina ukweli. Kwa hiyo nilichukua kama changamoto ambayo ilinikuta kabla ya mziki before. Saizi kuna changamoto nyingine ambayo hiyo inahusu mziki, hiyo ya mganga. Hii inahusiana na mziki na ile pale ilikuwa inahusiana na maisha yangu binafsi nyuma ya mziki. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Okay, sasa ina maana kwa wasanii wa kike mna changamoto kubwa sana eh?
Changamoto ni kubwa. Wasanii wa kike bwana, acha bwana. Kwa sababu msanii wa kike kila hatua unakuta yeye anataka kuhonga ile mapenzi, watu wanaomba sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe na ile akili sana. Mimi unaniona hivi ni muongeaji lakini mimi ni mzito kidogo.
Mzito Love Dee, lakini ulituambia bwana producer wewe mpaka kuzagamue.
Mpaka nizagamue. Sasa hiyo hapo ilikuwa kama natania tania, lakini inatokeaga hivyo sometime unakuta producer kama umemuelewa nini, anakuvutia, anapiga naye mziki mzuri, na nikipita naye hapa nitasapotiwa zaidi. Si unajua zile. Lakini sio kwamba umewekea ile emergency kwamba ninapoenda studio nikazagamuliwe na producer. Ikitokea anataka kuzagamua afu mimuelewa, unaweza ukambarikia afu ukafanya kazi then ukakaa pembeni ukaangalia mazingira ya kusukuma kazi iende. Hamna kugandana, hiyo ikipita imepita hiyo. Yeah.
Mziki bwana ni kazi, wasikwambie mtu. Wewe kama una kipaji kingine, una shughuli zingine, hebu uzifanye kwanza, lakini mziki ufanye kimya kimya, ufanye mdogo mdogo, una relax utatoka. Lakini Love Dee yeye anapambana kwa hali na mali, lazima atoboe kwenye mziki wake.
Kwa uwezo wa Allah kuna mtu anazuia riziki. Kila kitu ni Mungu atabariki, kila kitu kinaenda sawa. Si unaona hapa nilipofika sasa hivi.
Okay, Love Dee, tuliona umeposti picha ukiwa ni picha kama za uchi, upo na mwanaume. Ni ina maana gani hizi picha unaziposti mtandaoni?
Unajua kuna wanaume wengine ni wanaume wa shobo. Yaani yule pale mkaka alivyoniona kwamba mimi sasa hivi ni mtu wangu wa muda mrefu. Sasa alivyoniona Love Dee sasa hivi mtandaoni na trend kila kona naanza kujulikana maarufu kila kona Love Dee. Siku hiyo akaniita, Love Dee nimekumiss. Kwanza tukuta tumeshaachana kidogo. Basi nikashangaa siku hiyo kanitafuta. Love Dee njoo uko wapi na kuomba na shida mara moja. Nikamwambia vipi kwani? Tusameane aliyopita turudiane. Kaona huyu kwa kuwa kaniona saizi na trend mtandaoni ninasumbua huko ndio maana amenikumbuka sawa. Nimeenda huko mpaka kule. Basi tusameane basi sawa nimekusamehe. Si unajua mnavyokuwa wapenzi. Kuna mapozi fulani mnaweza mkakaa, kuna picha fulani mnaweza mkajirekodi kama hivi, baby baby nini zile. Mwenzangu akaposti ili watu wajue anatoka na mimi, umenielewa? Nikakuta kaposti kwake. Sasa kuna watu wananifahamu. Wakachukua zile picha wakaja nazo mpaka wakanitumia mimi kwanza WhatsApp. Kwa sababu akaunti yangu ya Instagram similiki mimi peke yangu. Kuna mkaka vile vile anaimiliki kama ananisimamia. Na yeye akaamua tu kunichafulia kwamba Love Dee unachokifanya sio sijui nini, eti kaposti zile picha ambazo zilikuwa za utupu, ingine nilikuwa na chupi tu na kisidilia, ingine nilikuwa nimekaa hivi tako kabisa linaonekana, eti kaposti kunichafulia. Sasa watu wakajua mimi nimeposti. Unajua nikuta nimefikisha followers watu 10,000. Sasa nikaona watu wananiunfollow. Mbona wananiunfollow? Wengine wanakuja, wengine wananiunfollow, wengine wanakuja. Nilikuwa na watu 10,000 K. Sasa hizi watu wanashuka kwa ajili ya zile picha. Kwa hiyo nikawaomba radhi mashabiki zangu, naombeni radhi kwa sababu akaunti yangu sisimamii mimi mwenyewe, kuna mtu mwingine yuko ambaye anaisimamia. Sasa hizo picha zilitembea kwenye magrupu ya WhatsApp. Niko naye nimepiga picha, nyingine nimemkalia mapozi yale. Lakini alikuwa yuko kifua wazi ila kavaa suruali. Mimi sasa si unajua wadada tunavyojiachia. Mimi nimejiachia mama, sitambuliki. Kumkalia hivi picha mara tumenyonya na denda, mara chum, yani zile mapozi zile. Mwenzangu akaona hapa hapa pa kuchafulia. Kumbe hakutaka kurudiana na mimi kwa mazuri. Kanirudia kwa ajili ameona saizi ni maarufu anichafulie. Umenielewa? Kwa hiyo zile picha akaziposti kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa mimi sasa hivi ni maarufu, unapoposti kitu changu kinanifikia kwa dakika 0 bila wewe kujua. Kwa hiyo nikampigia simu, mwanangu umefanya nini hizo mambo za kijinga hizo? Na mimi nataka nijulikane, sio kama hivyo mwanangu, ungeniambia tu mimi, hata kama ungetaka tupige picha tu za kawaida tu nimevaa vizuri, unanidhalilisha namna hiyo, utanishusha brand. Size Love Dee brand nyingine, alafu hata kuniharibia brand. Wewe nilimchamba.
Au kwenda labda ukaamua kwenda labda kumshtaki polisi?
Niliwaza hivyo ila ameniomba radhi na akawa kanipa 200,000 nzima.
Ameniambia Love Dee nisamehe, siwezi kukusamehe katika hili. Huwezi kunidhalilisha mwili wangu afu nikusamehe, siwezi. Naenda kushtaki, watu wameniambia nenda kamshtaki atakulipa hela nyingi. Kwa hiyo ikabidi aniite kirafiki tena. Naomba please, mimi nilifanya vile sio kwa nia mbaya. Lengo langu ni kujulikana niko na Love Dee. Na mimi napenda umaarufu, nendeni kwa waganga. Ndio kibidi anipe 200,000 kama za kuniomba msamaha. Love Dee naomba nisamehe sana please, nilifanya hivyo nijulikane, ila nimetambua pia sio kitu kizuri ambacho nilikufanyia kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu, isitoshe nishashare mapenzi sana na wewe. Alafu leo na posti zile picha za utupu, picha za aibu mitandao, sio vizuri. Alafu isitoshe wewe ni msanii mkubwa sasa hivi unajulikana. Kwa hiyo akaniomba radhi, nikamwambia ukitaka nikusamee naenda polisi. Ndio akanipa 200,000. Alivyonipa 200,000 tena na mapenzi tena yakarudi pale yakaendelea, nikarudi zangu nyumbani tena yakawa yameisha kama hivyo.
Bwana huyo ni Love Dee. Watu wengi huwa wanaangalia na interview zake, kuna vitu wanajifunza na kuna vitu ambavyo wanahisi haviko sawa, lakini majibu kidogo tumeyapata, lakini bado nahisi kama kuna majibu na bado kuna vitu vingi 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 ambavyo Love Dee tunaweza tukafanya naye na tukavijua kutoka kwake. Hii ni Foxe TV na nyuma ya kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Aled wa Foxe TV. Usisahau ku comment, kusubscribe, tutakuwa umetisha sana. Thanks, one love.